Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Mchungaji Isaka Pastori. Ninamshukuru Mungu kuwepo kwenye ibada ya mahali hapa Church of God Bukombe. Leo ni siku ambayo Mungu anatamani kuzungumza na sisi kwa habari ya kuzijua baraka zako. Maana hiyo kuna baraka ambazo unaweza ukaishi usijue hizi ndio baraka zangu, ukaenda kinyume na baraka zako. Unamwangalia mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wa 23 ukianzia hapo, tunamwangalia Yakobo. Yakobo aliendelea kuzitafuta baraka zake, maana alitambua kabisa mimi ni mbarikiwa. Sasa alipotambua mimi ni mbarikiwa, alianza kutafuta baraka zake. Baraka zake alijua ya kwamba zinapatikana sehemu, ndipo alipoenda kuzidai. Alienda kuzidai ili azipokee baraka zake kwa mtumishi, kwa ndugu yake Esau. Esau alienda kuzidai kwa sababu Esau alipopata shida ya njaa. Leo kuna watu wengi wanauza maisha yao kwa sababu ya pesa, anauza baraka zake kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Sasa unaweza ukaenda kuuza kwa waganga wakakufikisha mahali pabaya. Sasa ninakushauri, baraka zako ziko kwa Mungu. Iwe katika kazi zako za mikono, ukiamini kabisa baraka zako zinapatikana kwa Mungu. Iwe shuleni, usikate tamaa ukaanza kuchukulia habari zako hivi, habari za ukoo. Ukoo wetu tuko masikini sana, ni mafukara ambao hatujiwezi kabisa. Ile hali inaweza kukuchukulia kuto kusimama na baraka zako, lakini ukitambua hivi wewe ni mbarikiwa, lazima unaisimamia baraka yako, elimu yako. Unatambua katika maisha ya elimu haya lazima nikafanikiwe. Uamini baraka yako ipo pale pale kwenye elimu au mashambani. Unaweza ukalima ukabarikiwa, ukaingia mgodini ukabarikiwa, ukaingia katika kazi ya mikono mbalimbali, ulimaji wa bustani, baraka yako unaweza kukutana nayo. Ina maana na kusii kijana, mama, baba, usione kana kwamba nyakati unazopitia Mungu hayupo. Mungu yupo, hajakuacha. Lakini katika simulizi za maisha yako unasimuliwa mlikuwa maisha fulani, maisha ya umaskini ndio yanayokutesa. Lakini katika maisha yetu tunaamini kabisa Mungu ni muweza wa yote, na baraka zetu lazima tukazipate kwa sababu yeye ndio kimbilio letu. Sasa leo tumejifunza kuhusu baraka, tumemwona Mungu, tumejua baraka zetu zilipo. Nami nakushauri kupitia somo hili la baraka, amini Mungu atakutendea, usikate tamaa.
Watu ambao wamekosa ibada leo, napenda tu kuwaambia kwamba wajitahidi kuhudhuria katika ibada ili wajifunze mambo ambayo Mungu ameandaa kwa
Napenda kuwashauri watu tu wapende kufika kanisani kwetu kujifunza neno la Mungu. Kwa kweli nimebarikiwa sana leo na ujumbe wa leo uliokuwa unasema kwamba tambua baraka zako.
Ili mtu akitaka kuzipata baraka zake ajitahidi kuwa karibu na Mungu, ahudhurie maombi, azipende ibada na pia ajue kumwambia Mungu kuhusiana na maisha yake ili Mungu amrudishie baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Kwa majina yangu naitwa Yoabu Yosam Isaya Rutebuka. Ni kijana wa mahali hapa katika kanisa hili la Church of God Bukombe. Ikiwa kabisa tuko katika tukiwa tumejifunza somo zuri kabisa siku ya leo katika ibada ya leo kuhusu swala la baraka zetu, ambapo tumejifunza kuhusu mtumishi wa Mungu Yakobo. Mtumishi wa Mungu ametuelezea vizuri kabisa kuhusu baraka, namna ya kubarikiwa ni pamoja na utoaji, kujitoa sana kanisani ni moja kati ya kupata baraka za Mungu ili milango yetu endelee kufunguka.
Pia mtumishi wa Mungu amefundisha vitabu vizuri, ikiwa ni Mwanzo 24, 25 mstari wa 27. Ukipata muda mtumishi wa Mungu nenda ukasome hapo. Pia napenda kuwaasa vijana wenzangu mnaonitazama sasa, mnaonisikiliza sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni pamoja, kwa sababu dunia sasa hivi inaelekea pabaya, mambo mengi yanaendelea yakiwa ni mambo ya anasa, dhambi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama vijana nawaomba sana tuendelee kukaa karibu na Mungu, tuendelee kujitoa, kwa sababu vijana tuna nguvu, tunaweza kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo vijana nawaomba sana, kama hujaokoka naomba uokoke ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vilivyo vyema.
Sasa ninakukaribisha mwenye shida mbalimbali. Hapo tulipo sisi ni Ushirombo, mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Tupo pale Ushirombo mji mwema. Tunawakaribisha sana ili Mungu akawatendee. Kwa majina naitwa Mchungaji Isaac Pastori, nipo pale kwa huduma ya uinjilisti, na Mungu awabariki sana. Amen.